Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tunapozungumza tofauti ya Yesu na wengine, Yesu hutumia madhaifu yako kukupa nguvu mpya. Wanadamu wanatumia madhaifu yako kama silaha ya kukuangamiza. Yesu anataka kutumia madhaifu yako kukupa nguvu mpya na kukufanya imara. Ndio maana mwishoni alimalizia kumwambia yule mama, kwa sababu hakuna aliyekuhukumu, hata mimi sikuhukumu. Nenda zako kwa amani, usitende dhambi tena. Kwa hiyo Yesu alitumia madhaifu ya yule mama kumjenga, kumuonya, kumtoa kwenye madhaifu yale, kumleta juu. Sio kubamiza tu, sio kuponda tu. Watu watakukosea. Usiwe na mkono mmoja tu wa nyundo. Akikosea bamiza, akikosea bamiza. Weka room, tenga chumba cha rehema, a room of mercy. Usiwe mtu mwenye nyundo, unatembea na nyundo kila mahali. Kiingia tu kwenye 18 zangu, hey, ndo atajua kwamba mimi nimetokaga Misri. Bado unajivunia Misri. Kumbuka rehema. Wanadamu wanakuwazia ukosee ili wakumalize, mpaka wanakutegea kabisa. Yesu aliingilia kati. Yesu anaweza kuingilia kati mahali ambako watu wanawaza kukumaliza, kwa sababu wanadamu wanaelekeza macho yao kwingine na Yesu anakuelekeza macho yake kwingine. Wanadamu wengi wanaelekeza macho yao kwenye vitu vyenye faida. Yesu anaelekeza macho yake kwenye vitu visivyo na faida. Ndio maana sisi tunaelekeza macho yetu kwenye vitu vilivyopatikana. Yesu anaelekeza macho yake kwenye vitu vilivyopotea. Ukisoma Mathayo sura ya 9 mstari wa 13, pale mbele anasema, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Sisi tunatafuta kuishi na wenye haki. Yesu anatafuta sio wenye haki. Yesu anatafuta wenye dhambi. Ndio maana mimi huwa niko kinyume sana na watumishi wenzangu ambao huwa wanaamini kufanya mikutano ya sisi kwa sisi. Unaandaliwa mkutano wa Injili, alafu barua zinasambazwa makanisani kualika na majirani zetu waje kwenye mkutano. Nendeni na pale lile kanisa la jirani nao tualike kwenye mkutano. Nendeni na pale nao tualike kwenye mkutano. Alafu mkutano wenyewe unafanyikia nje. Watu wamejaa. Lakini wale pale majirani wa AGT, wale pale wa TAG, wale pale sijui wa dhehebu gani, tumekutanika wote wapendwa. Alafu tunamsimamisha hapa mwinjilisti. Acha uchawi wako, acha uchawi wako, acha ulevi wako. Utalewa mpaka lini? Wote sisi wapendwa hapa. Hamna cha mlevi, hamna cha mchawi, hamna cha nini. Siku 8 za mkutano tunahubiria wachawi ambao hawapo hapa. Tunahubiria walevi, acha ulevi wako. Wakati walevi hapa, na walevi wanajulikana wanapatikana wapi? Maeneo ambayo walevi wanapatikana yanajulikana. Huko waiteni wale wa kanisa lile na kanisa lile na kanisa lile. Na ndio imekuwa routine. Mkutano mkubwa, zimejaa kwaya 10. Wote ni wanakwaya hao. Wamekuja kuimba. No fruit. Kwa sababu tunatafuta wenye haki. Hatujafikia upeo wa Yesu wa kudili na wenye dhambi, kutafuta wenye dhambi. Yesu anasema hakuja kwa wenye haki. Waliomfanya Yesu aje duniani sio walokole.
Yesu hakuja kwa ajili ya walokole, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Na kuna mahali niliwahi fundisha nikasema, hawa wenye dhambi ambao sisi tunaita wenye dhambi, Yesu anawaita marafiki zake. Ndio waliomfanya akaacha mbingu akaja kukaa hapa duniani kwa ajili yao. Hilo ni jicho la rehema. Huyu ana dhambi lakini bado namfuata kutaka kumrejesha kwa Mungu. Kuna watu hata wakiokoka huwa hawadumu makanisani kwa sababu kanisa lenyewe halijatengeneza utaratibu wa kuwasaidia watu kama hao. Mojawapo ni wachawi. Wachawi wanaookoka. Mshaifuatilia kule makanisani wanakoenda? Akiokoka mchawi, anaamini amempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anakuja ibadani anajichanganya. Sinaye ameshakuwa mlokole mtakatifu. Anakuja siku ya ibada kama kawaida, anakaa hapa. Hey, akikaa hapa, Samuel anahama, huyu mama anahama, huyu anahama, wanahamia nyuma. Na sio hawa tu, laini ya pili. Sasa asije akanigeukia hivi macho yake hapa bana naondoka. Hawa nao wanahama. Wanamwachia benchi. Wakikutana wakimpa Bwana asifiwe, mtu anafanya mkono hivi. Mimi sitaki kushikana na mchawi bwana. Mchawi unawashikashika nao mikono hapa. Unaweza kukuta ukoma hivi hivi. Akisimama kuongea, labda ni mbaba anasimama kuongea na mtu fulani. Mbona umesimama naye yule? We baba fulani, hivi unajitakia mema kweli wewe? Unamsimama unaongea naye kabisa mpaka mtu anaona na kuangalia kabisa macho, unaona macho ya mchawi kabisa anavyokuangalia vile, wewe bado unaendelea kuongea naye tu. Hakuna rehema. Yaani tunatazamia kwamba hapa mahali ni sisi kwetu. Wachawi hawatakiwi kuokoka. Na hata wakiokoka wasije huku. Yaani tusikiage shuhuda aliokokaga mkutanoni kule aishie huko huko. Sio tena anakuja humu ndani. Kwa sababu tukianza tu kuomba, watu wote macho yao yako kwa mchawi. Na jina la mchawi aliishi. Hata kanisani bado wanaendelea kumrifaa kama mchawi. Hivi ile nini? Yule baba mchawi ulimwona Jumapili alipokuja kanisani? Mpaka na yeye anajifikiri, jamani, sasa mbona niliokoka? Mbona mnilihubiria nikaacha uchawi? Jina la uchawi mbona aliishi? Yaani ndio alama. Hata mzee wa kanisa akitoa matangazo, Bwana asifiwe, leo tunafurahi tumemwona mzee fulani, huyu alikuwa mchawi na leo bado yuko hapa. Tunashukuru humu ndani tunaye mchawi lakini amejiunga pamoja nasi. Moyo wa rehema. Yesu anasema sikuja kwa wenye haki bali kwa wenye dhambi. Lakini sisi kama kanisa hatujabeba moyo huo. Hatujabeba moyo huo. Sisi bado tunawahukumu watu. Bado tunawahukumu watu. Yule aende mbinguni. Yule aende mbinguni. Unamhukumu mtu kwa alivyovaa. Unaona yule? Hamna. Wale hamna mbingu. Tunapaswa kuwasaidia watu. Kama hawaijui kweli, waijue kweli. Kweli ya Mungu iwabadilishe. Lakini sio kuwatenga, wala sio kuwabagua, wala sio kuwanyanyapaa. Tuwasaidie. Hata kama alikuwa anatumia madawa ya kulevya, tusiendelee kuwabandika hayo majina. We mkaka yule wa nani wa kokaini, hebu simama mshukuru Mungu. Anajiuliza kokaini tena? Si niliokoka? Nani anataka nani? Namaanisha yule pale, yule wewe nani wa bangi yule pale wa bangi yule. Marko sura ya 2 mstari wa 17, Marko 2:17, maandiko anasema Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Unaona Yesu anazidi kuonyesha interest yake iliko kwa wenye dhambi. Na hapo ndio moyo wa Mungu uliko. Tunapojishughulisha na kugusa maisha ya wenye dhambi na kuwaleta kwa Yesu. Hello, that is number one priority of ministry of God. Kazi ya Mungu ya kipaumbele kuliko kazi zote ni kugusa maisha ya mwenye dhambi na kumleta kwa Yesu. Tutafanya huduma nyingi, matamasha ndio, tutaimba, tutasifu ndio, hizo zote huduma, lakini haziko kwenye moyo wa Mungu. Tutajenga, tutafanya mambo mengi, tutatoa michango mingi, yote hizo ni kazi za Mungu, ila haziko kwenye moyo. Kitu kilichoko kwenye moyo wa Mungu, it's a winning souls, kuleta watu kwa Yesu. Hiyo ndo maana imeitwa agizo kuu, ni kubwa kuliko maagizo mengine. Luka 5 mstari wa 32. Luka 5:32 maandiko anasema, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu bado anasema interest yake wenye dhambi, wenye dhambi watubu. Kwa hiyo wenye dhambi sio wa kuwahukumu na kuwaona sasa hao ni takataka. They are very valued in the eyes of God. Wana thamani kubwa sana sana mbele za Mungu. Na anataka hata hao pia waokoke, waje kwa Yesu, wamjue Bwana. Na hiyo ndio maana inasababisha Mungu anachelewa chelewa. Yaani wakati sisi tunatamani wapigwe wafe, Mungu anajaribu kuwachelewesha chelewesha, angalau siku moja waifikie nuru, waokoke, waache uchawi. Yohana sura ya 12 mstari wa 47. Pale mbele maandiko yanasema, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yesu alikuja kuokoa, sio kuhukumu. Iweni na nia hiyo hiyo kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Yesu alikuwa na jicho la rehema. Aliwaangalia watu akatanguliza rehema. Hakutanguliza kubamiza. Hakutanguliza kujeruhi. Hata kama mtu amekuokoa, mwambie Mungu, hebu Mungu nishike moyo wangu, nipe moyo wa rehema. Kwa sababu kubamiza kutakupelekea kwenye dhambi nyingine. Utaharibu hiki, utaenda utaharibu na kile na kile na kile. Alafu bado utaishi kama mtumwa. Ukimwachia Mungu, Mungu mwenyewe anadili na watu wake, anajua jinsi ya kudili nao. Kumbuka rehema. Nataka nihitimishe na mambo machache na huenda hayako kwenye kitabu. Jambo la kwanza, Mungu ni Mungu wa rehema na anataka na sisi tuwe na macho ya rehema kwa wengine. Danieli sura ya 9 mstari wa 9. Danieli 9:9. Mungu ni Mungu wa rehema na anataka na sisi tuwe na macho ya rehema kwa wengine. Ukisoma Danieli 9 mstari wa 9, maandiko yanasema rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Mungu ni wa rehema, anataka na sisi tuwe na rehema. Rehema maana yake mahali ambako ilikuwa uchukue action ambayo ni haki yako kabisa, unakubali kuifunika ile haki yako apate yule haki.
Kwa haki yako na kumpa mwingine kwa ajili ya upendo wa ndani. Jambo la pili, Mungu anatutaka kila mtu amuonee ndugu yake rehema na huruma. Mungu anatutaka kila mtu amuonee ndugu yake rehema na huruma. Zakaria 7 mstari wa 9. Zakaria 7:9. Mungu anatutaka kila mtu amuonee ndugu yake rehema na huruma. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amuonee ndugu yake rehema na huruma. Kila mtu, kila mwana WCC, kila mtu anayesikiliza kule nje, Mungu anamtaka amuonee ndugu yake rehema na huruma. Uwe na huruma, uwe na rehema kwa watu wanaokukosea. Sio mtu wa kuchinja tu, sio mtu wa kubamiza tu, kwa sababu wewe kama ungechinjwa leo hii usingekuwepo. Wewe kama ungebamizwa leo hii usingekuwepo. Ulihurumiwa na wewe hurumia. Yesu alitoa mfano wa wale watu waliokuwa wanadaiana hela. Mmoja alikuwa anadaiwa deni kubwa sana, akakutana na yule mdeni wake akamwambia nimekusamehe, ambaye ilibidi hata kama angeuza kila kitu na nyumba na watoto wake, ilikuwa auze mpaka watoto wote wachukuliwe na bado deni lisingetosha. Lakini akaamua basi, sitaki kuiharibu hii familia, rudi kwa mke wako, rudi kwa watoto wako, nimekusamehe. Akaenda mbele kidogo, akakutana na mtu ambaye alikuwa anamdai kahela kadogo sana, huwezi kulinganisha hata alichosamehewa. Lakini maandiko yanasema alimkwida, kamkaba koo, kata mtama, leo mpaka ulipe. Na alichokuwa na deni kidogo. Mtu mmoja aliyekuwepo kule akaenda akamuita yule bwana, bwana wewe mbona ulimsamehe yule deni kubwa? Kakutana na mwenzake anamdai deni dogo, kampiga mpaka mtama, anataka kumtoa roho. Akamkimbilia, kuta jamaa amekwidwa. Deni utalipa ulipi leo, sikuachii mpaka utoe. Leo mpaka kieleweke. Jamaa amelazwa chini, amekabwa, hawezi kufurukuta. Yule aliyemsamehe deni kubwa la mke na watoto wote waliokuwa wanatakiwa wachukuliwe, akamwambia unafanya nini hapa? Sana mdai ile yangu ya siku nyingi sana. Wewe si nimekusamehe pale deni kubwa tu. Unashindwa kumsamehe na huyo deni dogo. Sasa tunarudisha deni lile, linarudi. Tunarudi kule. Watoto, mke, mali, nini, kila kitu taifisha. Ndio maana maandiko yanasema fanyeni hukumu za kweli, kila mtu amuonee huruma ndugu yake na rehema. Tatu, watu wenye jicho la rehema hao ndio wanastahili kupata rehema. Watu wenye jicho la rehema hao ndio wanastahili kupata rehema. Kwa hiyo wewe kama una rehema hustahili hata kurehemiwa pia. Mathayo 5:7, heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Kwa hiyo rehema inaleta rehema, hukumu inaleta hukumu. Ndio maana Yesu alisema msihukumu msije kahukumiwa, kwa sababu hukumu inaleta hukumu, huruma inaleta huruma, rehema inaleta rehema. Kwa hiyo ukimrehemu mtu leo hapa, kuna mahali na wewe utarehemiwa. Ukimsaidia mtu wewe hapa, kuna mahali na wewe utasaidiwa. Ukimhurumia mtu hapa, kuna mahali na wewe utahurumiwa. Lakini ukimbamiza mtu hapa leo, kuna mahali na wewe utabamizwa. Nne, unapofanya mambo mema mengi na usiwe na jicho la rehema, unakuwa umetoka nje ya mstari. Unapofanya mambo mema mengi na usiwe na jicho la rehema, umetoka nje ya mstari. Mathayo 23 mstari 23.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za namna na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.